Profesa George Magoha ambaye aliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa waziri wa elimu ameapa kufanikisha utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu nchini pamoja na mageuzi kadhaa yanayohitajika katika wizara ya elimu endapo uteuzi wake utaidhinishwa na bunge.
Vilevile Magoha amesema hayo mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa wakati wa kufanyiwa tathmini katika watu ambao watateuliwa serikalini.
I want to,
Waziri mteule wa elimu Profesa George Magoha aliifahamisha kamati kuwa lengo lake ni kufanikisha mageuzi katika wizara ya elimu na wala si kutumikia ajenda fiche.
if you want me to serve political interest, with all due respect and humility, I am the wrong person for that appointment. I would like to see Kenya as a nation.
Magoha ameshikilia kuwa akiidhinishwa kuwa waziri wa elimu atafanikisha mtaala mpya wa elimu nchini na kukabiliana na ufisadi katika sekta ya elimu.
My courage must be coming from God, because I'm not afraid of anybody. If I find that you are earning money that is not yours, it is a choice that you have made on your own, and you must therefore face the consequences.
Baadhi ya wanachama wa kamati walimtaka Magoha kutatua suala tata la kandarasi ya utendakazi kwa walimu ambalo chama cha walimu nchini kimepinga, pamoja na sera ya kuhamisha walimu kwenda kufanya kazi maeneo mengine nchini.
This is a matter that teachers are really suffering.
What is it that is special with teachers? I need to be told as a scholar, because I then have to smell the area and look at it and make a decision that is in the best interest of everybody else.
You find a school with a head teacher and a deputy head teacher, and the school has 8 classes.
I will endeavor to ensure that every Kenyan child, as much as is possible, is given the same standard of education as is required by the Constitution.
Profesa Magoha aliteuliwa kwa nafasi hiyo baada ya aliyekuwa waziri wa elimu Amina Mohamed kuhamishwa hadi wizara ya michezo. Kilichosalia sasa ni kamati hiyo kuandaa ripoti ambayo itawasilisha katika bunge la taifa, ambapo wabunge wataweza kuidhinisha au kuipinga. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.